Hello, listen me carefully my dear. Tabia ya kwanza ya Mungu ni ukuaji. Ndio maana tunapata kuona mtoto anapozaliwa anakuwa haoni. Mwisho wa siku katoto kanaanza kukaa. Mwisho wa siku kanaanza kutambaa. Kakitoka katika kutambaa kanakuja kusimama na kuanza kutembea. Mara kanashikilia viti alafu kanaanza kutembea. Lakini ukiona mtoto amezaliwa hatembei, yukogo tu vile vile, hilo sio kusudio la Mungu na sio mpango wa Mungu. Wakati niko polini nimefunga, ninaongea na Roho Mtakatifu, nini niseme juu ya watu wako? Roho Mtakatifu akasema nenda kaseme na watu wangu. Wamejitabilia mambo mengi sana. Yamkini wamesema mwakani jamani hamtaniona nikiwa bachelor, mtanikuta nipo kwenye ndoa yangu. Na mwingine naye amesema jamani, mwakani hamtaniona hapa, mtanikuta na huyu my husband to be amenioa na amenivalisha pete, pete ya dhahabu inang'aa. Lakini mwaka umefika hatujaona kile kitu ulichojinenea. Mwaka umefika, ulisema hamtanikuta ghetto, mtanikuta katika chumba changu, mtanikuta katika nyumba yangu. Na watu hawajakukuta kwenye nyumba, wamekukuta bado upo katika ghetto, na cha zaidi zaidi unadaiwa kodi. Lakini Roho Mtakatifu akasema na mimi wakati niko mlimani, akasema mwanangu, siri ya Mungu ni ukuaji. Kumbe Mungu hatua yake kubwa ni ukuaji katika maneno ambayo tunajinenea. Nikapata kumwambia Roho Mtakatifu, kivipi sasa? Roho Mtakatifu akasema nenda katika kitabu changu kitakatifu kakifunue, alafu ukifunua utakutana na Mathayo Mtakatifu ile 28 ule mstari wa 6, na unapata kuniambia ya kwamba unasema hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema, njoeni mpatazame mahali alipolazwa. Listen my dear careful. Listen me careful my dear. Unaona kabisa Yesu aliwaambia watu, mimi siku ya tatu nitafufuka kutoka kwa wafu. Akawaambia watu, watu hawakuamini, ufufuke wewe ni nani? Wewe unajua maana ya kufufuka? Watu wakabisha, wakamkatalia, hiyo haiwezekaniki. Walisahau kwamba tabia ya Mungu ni ukuaji kwenye jambo unalojinenea. Basi ile siku wameenda, wamesikia kwamba wameenda kuangalia kaburini ile siku ya tatu, Matomaso wameenda, wanafika kaburini. Tomaso wa kwanza anakuta mbona hakuna mtu? Kaita wenzie, jamani, jamani, hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema, njoeni mpatazame mahali alipolazwa. Ninakuja kwenye maisha yako. Yamkini ulisema mwakani majira kama haya tutaiona pete kidoleni kwako. Yamkini ulisema mwakani majira kama haya tutaona Mungu akitenda muujiza juu yako. Yamkini ulisema malengo yangu mwakani mtaniona katika duka langu fulani la kifahari, mwakani mtaniona nikiwa na watoto wangu, lakini mpaka leo umekuwa ni mgumba. Kwa nini umekuwa ni mgumba? Huo si mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni wewe kile kitu unachokinenea kitimie katika jina la Yesu. Mpango wa Mungu, Mungu kutimiliza ile haja yako, lakini limeshindwa kutimia kwa sababu yapo makusudio ya wanadamu yameshikilia, na wewe hujui ni wanadamu wa aina gani wameshika, umekuwa upo kifungoni. Kumbe tabia ya Mungu ni ukuaji. Ni maombi yangu. Yamkini ulijisemea mambo mengi sana, ulisema jamani, mwakani majira kama haya mtaniona sehemu fulani. Mungu akafanya sehemu hiyo. Mwakani ulisema maneno mengi, mwakani, mwakani nitakuwepo. Anza kujinenea, alafu epuka kwenye zile madhabahu zilizokushikilia ushindwe kufanikiwa. Yamkini Mungu anataka kufanya, lakini kila akija kufanya anakutana na madhabahu ambayo haimtukuzi yeye. Mungu anaacha, anakuacha zako, anaenda zake mbinguni. Unabaki unasema Mungu mbona ati hakuna madhabahu imesimama na wewe. Ili Mungu afanye katika maisha yako, make sure unaacha kila kitu, alafu unasema Mungu, ninaanza na wewe. Si kana kwamba sisi wapumbavu, si kana kwamba sisi hatuna rangi, si kana kwamba sisi hatuna mvuto. Tuna mvuto na tunajua, lakini tunagundua mvuto wetu pasipo Mungu hauendi my dear. Tunagundua kabisa uzuri aliotupa huu Mungu pasipo yeye hauendi my dear. Si kana kwamba tukitembea watu hawatuoni, tunatembea watu wanatuona, lakini tunajua kutembea kwetu bila Mungu ni zero my dear. Tunagundua kabisa kumbe ili tunene maneno yetu yatimie ni lazima Mungu awe ndani yetu. Ni maombi yangu Mungu akakae kwenye kile kitu ambacho unajinenea. Ni maombi yangu, ninaomba juu ya Mungu nikiwa mlimani. Ninasema Mungu akatimilize ile haja ya moyo wako ambayo ni muda mrefu umekuwa ukisema na itimie, iende katimie kwa jina la Yesu. Iende kafanikiwe kwa jina la Yesu. Kama ulisema mwakani waone ndoa, ninasema ndoa iende kaonekane. Kama ulisema mwakani tukukute kwenye nyumba yako, ni maombi yangu tuone nyumba yako ikitimilika, nami nitakuwa mgeni wako wa kwanza kuja kula na wewe mezani na kuibariki nyumba yako. Nimejitolea kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Kama ni ndoa, basi sema kaka wa madhabahuni, ninaomba unichangie. Ninaomba kaka wa madhabahuni, ninakuletea kadi, ndoa inaenda kutimia, nimesikia neno. Nitakuwa mtoaji mchango wa namba moja, nami nitatoa mchango nije kula keki yako na kubariki harusi yako. Ni maombi yangu hayo ukatimilike kwa jina la Yesu.
Call me kaka wa madhabahuni, no matter what. Niko mlimani ninasemezana. Amesema njoeni tusemezane. Niko ninasemezana naye mlimani katika jina lake takatifu. Barikiwa sana na Mungu akubariki. No matter what. Amen.